Na mtazamaji wa Yes Online, karibu tena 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 mara nyingine, na leo tutakuja kujadili mada moja ambayo Facebook nimeona inazunguka zunguka sana, lakini niliianzisha ni mimi mwenyewe. Kumekuwa kuna maswali mengi juu ya uwezo wa Aziz Ki Stefan na Lucas Ribeiro Costa. Stefan Aziz Ki anacheza Young Africans na Lucas Ribeiro Costa anacheza Mamelodi Sundowns Football Club ya Afrika Kusini. Kuna swali ambalo niliwauliza wadau wangu wa soka ambao wanafuatilia peji yangu pale Facebook kwamba kati ya hao wawili, yani kila mmoja akaa kwenye top performance, yani Aziz akaa kwenye top performance na Costa pia akaa kwenye top performance. Utaamua kwenda na nani? Wengi wao wameonekana kusimama na Aziz Ki. I don't know ni kwa sababu ya anacheza Yanga ya Tanzania ama vipi, sijajua. Ni wachache sana waliokuwa na appreciate kile ambacho huwa anakifanya Lucas Ribeiro Costa pale Mamelodi Sundowns na sehemu nyingine ambako amepita ikiwemo huko kwao Brazil. Sasa mimi binafsi nina msimamo wangu pia kwenye hilo na nitaanzia hapa. Wote wawili ni left footers, wote wanatumia miguu ya kushoto, japo Lucas Ribeiro Costa pia ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili zaidi, tofauti na Aziz Ki ambaye yeye dominantly anatumia mguu wa kushoto. Strength ama uimara wa Aziz Ki ni mashuti ya mbali, lakini strength nyingine ya Aziz Ki ni free kick, lakini strength nyingine ya Aziz Ki ambayo inamtofautisha na Lucas Ribeiro Costa ni kupiga mipira ya kupenyeza, yani penetration passes. Yeah, hasa hasa mambo hayo. Lakini moja kati ya kitu ambacho Aziz Ki hana ni speed. Speed ya kwa Aziz Ki utamlaumu bure. Lakini kitu kingine ambacho kwa Aziz Ki ni kama weakness ama ni kitu ambacho si imara kwake, ni kitu cha kutumia mguu wa kulia. Yes, si mzuri sana kwenye engo ya namna hiyo. Yeah, of course. Sasa kwa Lucas Ribeiro Costa, yeye uimara wake mkubwa zaidi ni kasi, kwa maana speed ama pace wazungu wanaita hivyo, lakini nyingine ni kutengeneza nafasi. Yes, of course Lucas Ribeiro Costa anatengeneza nafasi na kufunga pia, ana uwezo huo. Lakini kingine zaidi, silaha yake kubwa ni kupiga mashuti. Anapiga mashuti sana ya mbali Lucas Ribeiro Costa, licha ya kwamba ni mara chache sana kuona amelenga goli na yakazaa bao. Yes, of course that is. Lakini kwa Lucas Ribeiro Costa yeye anazo pia weakness, baadhi ya weakness. Lakini moja kati ya strength ambayo nimeisahau kwake, anatumia miguu yote miwili, yani left and right. Anapiga kushoto, anapiga kulia. Yeah, that is. Madhaifu yake Lucas Ribeiro Costa, cha kwanza, jamaa si mzuri kwenye mipira ya kutengwa, yani free kick, si mzuri kiasi hicho. Lakini udhaifu wake wa pili, Lucas Ribeiro Costa mara kadhaa huwa ni ngumu sana kuamua matokeo pindi ambapo timu imebanwa sana. Of course ni kama huwa anamezwa na pressure. Lakini weakness nyingine ya Lucas Ribeiro Costa, nyota huyo wa Kibrazil, ni kwamba si mzuri sana kwenye penetration passes, bali ni mzuri sana kwenye zile passes za kubadilisha upande na nini, although ni namba 10. So nadhani nimewaelezea hao wachezaji vizuri na umeelewa vizuri. Lakini mmoja akaniuliza inawezekanaje kuwachezesha hao watu wawili kwa wakati mmoja? Yes, of course inawezekana, kwa sababu Lucas Ribeiro Costa huwa anaweza kuoperate maeneo zaidi ya manne uwanjani, yani winga wa kushoto, winga wa kulia, namba 9 na namba 10. So kama Aziz Ki anaweza kucheza kama namba 10, unaweza ukamweka Lucas Ribeiro Costa kama forcing number 9, ama ukamchezesha winga yoyote kati ya kushoto ama kulia. Nadhani nimeeleweka. Unaweza ukasubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na posti kutoka channel hii. Asante, mimi ni Mark Junior Santos El Jnabri wa Yes Online.